Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almu'minu qawiy, mu'min mwenye nguvu, khairun wa ahabbu ila Allah, ni bora na mwenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min almu'mini dhaif, kuliko muumini aliyekuwa dhaifu, wa fi kulli khair, na katika kila jambo la khairi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayotuonyesha umuhimu wa mtu kuwa na nguvu. Nguvu sio za kwenda kupigana wala nguvu za kuminyana kwa maana ya nguvu ya kimwili. Hapana, hapa inazungumziwa nguvu ya moyo. Muumini ambaye ana uwezo wa kushindana na nafsi yake, akawa na nguvu za kuishinda nafsi yake, pale penye jambo la kheri akawa analikimbilia lile jambo la kheri, anasimama mbele katika kufanya kheri. Manake siku zote nafsi inamwamrisha mtu usifanye hili, usitoe zaka, usende kuswali, usifanye hivi, usifunge. Sasa yule ambaye anaweza kushindana na nafsi yake, huyo ndio muumini bora sana. Na yule aliyekuwa dhaifu, yeye kila jambo baya analifuata, kila jambo la kheri hawezi kulifanya, nafsi inamkataza na yeye anakubaliana na nafsi yake, huyu ni muumini ambaye hapendezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na nguvu ya kuweza kushindana na nafsi zetu katika kukimbilia mambo ya kheri, na tunakuwa na nguvu ya kushindana na nafsi zetu katika kuyaepuka mambo ya shari. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe waumini wenye nguvu na wenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.